Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah. Tuendelea na silsila hizi za istiqbal shahr Ramadan, tukisoma kitabu au risala ya Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi hafidhahullah ta'ala, inaitwa Istiqbalu Shahr Ramadan. Maneno ya leo au itakuwa ndio liqaa ya leo ambayo kwamba itakuwa ndio ya mwisho. Sheikh rahimahullah ta'ala atakuwa akizungumzia kwenye masala ya saumu ya nafila, saumu ya sunna. Sema Sheikh rahimahullah ta'ala, yanbaghi lilinsani an yata'awwada ala siyam an-nafila, inapaswa huyu mtu au binadamu ajizoeze saumu ya sunna. Wal afdalu an yu'awwida al-insanu nafsahu an yasuma fi kulli shahrin 3 ayyam, na bora ni mtu aizoeze nafsi yake kufunga siku tatu katika kila mwezi. Waqad warada anna Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu ma qada ala nafsihi an yasuma ad-dahra ma baqi wa an yaquma al-layla. Imekuja, imepokewa kuwa Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu alilazimisha nafsi yake, jifaradhishia nafsi yake kufunga maisha madamu yeye amebaki kwenye uhai, na asimame usiku wote. Fa ukhbira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anhu, Mtume sallam akapewa habari yake. Wajaa ila Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu faqala lah, kamwijia Mtume sallam akamwambia, anta qulta kadha, wewe umesema hivi. Qala na'am wa lam urid illa khaira, mwambia ndio, lakini sikutaka wala sikukusudia isipokuwa khairi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la taf'al, Sallam akamwambia usifanye. Innaka in fa'alta hajamat al-ain, takauka jicho, wa nafihat an-nafsu, na nafsi yako itachoka. Wa inna linafsika alayka haqqan, nafsi yako iko na haki juu yako. Wa li'ainika alayka haqqan, na jicho lako liko na haki juu yako. Walizaujika alayka haqqan, na mke wako pia ana haki juu yako. Walirabbika alayka haqqan, na Mola wako kuna haki juu yake. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqah, basi kila mwenye haki mpe haki yake. Naam. Fahujumu al-ain yakunu min adh-dha'fi wa kathrati al-ibada, kule kukauka kwa lile jua jicho, kukauka kwa jicho kunapatikana kutokamana na udhaifu na wingi wa kufanya ibada. Wa kathirun min as-salafi kanu yuraghibuna fil ibada, wengi miongoni mwa salafu walikuwa wakihimiza jambo la ibada. Wakanu yatakatharuna minha, kuwa wanazifanya kwa wingi. Hata anna rajulan kana baytuhu kana yabitu al-layla kullahu yusalli, mpaka kuna mtu mmoja miongoni mwao alikuwa akisimama usiku mzima akiswali. Wa zawjatuhu turiduhu an yabita ma'aha walakinahu la yaf'al, wakati mke wake alikuwa anataka pia akae na yeye leo usiku, lakini akawa hafanyi. Faatat ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, akaja yule mke wake kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, waqalat, akasema kumshtakia, inna zawji yasumu an-nahara wa yaqumu al-layl, mume wangu yuwafunga mchana na usiku yuwasimama kufanya ibada. Umar radhiyallahu anhu akamjibu akamwambia, ni'ma ar-rajulu zawjuk, asi mtu bora ni mume wako, ni mume wako ni mtu bora sana. Wa inma qalat dhalika khajilan thumma wallat. Alisema vile yani kwa khajal, kwa uoga, kisha akazunguka yule mwanamke kwenda zake. Wakana inda Umar radhiyallahu anhu rajulun lahu ilmamun wa ilm, kukawa kuna mtu karibu na Umar pale ambaye kwamba akona ilmam, kutambua mambo na kuna elimu. Faqala, akasema kumwambia Umar, ya amira almu'minin, ewe amira almu'minin, inna hadhihi tashku ilayka zawjaha, Huyu mwanamke aliyekuja kushtakia mume wake, fadaaha Umar, akamuita yule mwanamke, waqala laha idhhabi fa'tini bizawjik, nenda ukamuite mume wako aje uje naye. Fadhahabat, akamwambia nenda ukamuite mume wako uje naye. Asema fadhahabat, akaenda yule mwanamke, fadaaha, akamuita, waqala laha au fadaaha, akamuita. Asema fadhahabat wa atat bihi, akaenda akamleta mume wake akaja naye. Faqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu lidhalika ar-rajul, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema kumwambia yule mwanamume, iqdi bainaha, iqdi bainahuma, yule ambaye kwamba alikuwa alitambua kwa kuwa huyu mwanamke amekuja kushtakia, yule aliyekuwa karibu na Umar, Umar radhiyallahu anhu akamwamrisha awahukumie, akamwambia iqdi bainahuma, wahukumie baina watu wawili. Fa anta alladhi arafta min kalamiha ma lam a'rif, kwani wewe umejua maneno yake, katika maneno yake alizungumza huyu mwanamke alipokuja kushtakia mambo ambayo kwa mimi sikuyajua. La budda an taqdiya bainahuma, basi hakuna budi wewe ndio kwa kuwahukumia. Faqala ar-rajulu lizawj, yule mwanamume akamwambia yule mume wa yule mke, inna zawjaka tashtaki bi annaka taqumu al-layl wa tasumu an-nahar wa tahjuru firashaha, mke wako ashtakia kwa wewe unafunga mchana na usiku mzima unaswali na unafanya ibada na unagura kitanda chake. Qala na'am, akasema yule mwanamume ni kweli aliyosema, si urongo. Aradtu an a'buda rabbi, nimetaka kumwabudu Mola wangu. Fasalahu, yule mtu akamuuliza huyu mwanamume, huyu mume, hal laka zawjatun ghayraha, una mke mwingine asiyekuwa huyu? Qala la, akasema la, mke wangu ni huyu peke yake. Qala, akasema kumwambia yule mwanamume, yule mwenye kuwahukumia akasema, inna Allaha abaha laka an tatazawaja arba'a, Allah amekuhalalishia wewe uoe wake wanne. Wa idha kunta mutazawijan bi arba'a, idha kunta mutazawijan bi arba'a, ikiwa umeoa wanne, basi fa inna laha laylatan min arba'i layali, min arba'i layali. Ikiwa la mathalan mfano umeoa wake wanne, basi itakuwa huyu mwanamke wako mmoja ana siku moja katika siku nne. Kila siku nne siku moja uende kwake, kila siku nne siku moja uende kwake, namna hiyo. Idhan, basi ikiwa hali ni namna hiyo, falaka thalathu layalin tataabadu fiha, vile wewe na mke mmoja, basi hizo siku tatu wewe ni zako, fanya ibada, funga mchana, swali usiku, siku tatu. Lakini ile siku ya nne, walailatu rabi'a la budda an takuna ma'a zawjatik, ule usiku wa nne, katika kila siku nne tatu fanya ibada zako, ile siku moja ya nne la budda, hapana budi uwe na mke wako. Tayib, alhasil, asema Sheikh, alhasil anna alladhi kana yahsulu min alazminati alula, hizi hadithi tumezitaja, asema hizi hadithi tumezitaja yajulisha, yaonesha kwa kuwa zama zile za mwanzo zilizotangulia masahaba tabi'in, anna ba'dha an-nasi yuhibbu al-istikthara min al-ibada, kwa baadhi ya watu walikuwa wapenda kufanya ibada nyingi, walakin al'ana, lakini sasa annasu mudbiruna an al-ibada, watu wamekimbia, wameepuka, wamezipatia mgongo ibada, wal iyadhu billah, tumuomba Allah ulinzi. Fa anta turidu minhum an ta'malu bilwajib, wewe wataka watekeleze la wajibu, wa kathirun minhum mukhilluna bihi, na wengi miongoni mwa watu wana upungufu kwenye ule wajibu ambao kwamba wanawajibika kuutekeleza. Fahris ya Abdullah, basi fanya bidii ewe mja wa Allah, ala alla tughdhibahu ala nafsik, usimghadhibishe Allah ukamfanya Allah akaikasirikia nafsi yako. Liannahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala in istahdaytahu wa talabta ridahu ja'alaka min almuhtadin, unapomtaka muomba Allah akuongoze na ukamuomba Allah radhi zake, basi atakujalia wewe ni miongoni mwa wale walioongoka. Waja'alaka min almuttaqin, na atakujalia wewe ni katika wale wachaji Allah tabaraka wa taala. Hapo ndio mwisho wa risala hii. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.